Online TV. As we promised you, leo ni saa tu siku yenye tunawaletea msanii, na leo tumewachambulia msanii mnoma sana, tumemtafuta, tumemleta, mlikuwa mmerequest na ni gospel artist na watu wamekuwa wakimrequest for long time, so atakuwa anatuelezea journey yake kwa music industry, vile alimake it. Actually ni msanii mbigi, tutakuwa tunamjua in a few, so atajiintroduce na pia tukijua ni aje. I'm your host Alex Munes, na don't forget to subscribe, share, like, comment. Hope mko poa. Hello, habari yako?
Nzuri, niko poa.
Uko poa? So unaweza ambia mafans wa EMBU pia mafans wako wewe ndo nani?
Habari zenu, mimi naitwa Anastasia Njiru, ama ukipenda Ngai Ti Mundu, ama ukipenda Mrs. Njiru, ama ukipenda Mama Wycliffe.
Oh, hiyo yote ni majina yako. So mtu akikuita hiyo yote utaitika.
Hiyo yote nitaitika.
Ah, hiyo ni poa. Tunaona umekuwa blessed with many names.
Amen.
So Anastasia, unaweza tuambia wewe hufanya nini? We ni msanii, si ndio?
Mimi ni muimbaji, ama niseme kwa jina la utani, mimi ni muimbi.
We ni muimbi.
Nimekuwa nikiimba, nimeshughulika sana sana mambo ya kuimba.
Na umetokea side gani?
Mimi nimezaliwa huku Embu County. Nimezaliwa mahali panaitwa Mushonoke. Mushonoke kwa wale ambao ni wageni na hii county, mimi ni Mushonoke ni katikati ya Embu na Chicago. Lakini saa hii tunabadilisha hiyo jina, badala ya kuitwa Mushonoke inaitwa Waheshimiwe.
Sasa pia tukikuelewa kidogo Anastasia, unaweza elezea mafans nini ilikumotivate kuimba? Juu tunakuelewa wewe sahii ni msanii mkubwa sana hii area ya Embu na pia outside, na kuna watu pia wamekuwa wakikufuata for long time. Unaweza waelezea ulianzia lini journey yako, what motivated you kufanya hivi?
Oh, sasa mambo ya kuimba inakuanga ni kitu ambayo iko inborn, unazaliwa nayo. Lakini sasa ndio ufike mahali uanze kuimba ni wakati unajielewa, wakati unajua your purpose in life, ama wakati umeuliza Mungu, uliniumba nikafanya nini? So when you realize that ile kazi ambayo Mungu amekuambia ufanye, ndio unaanza kujua kama wewe umeitwa kuimba, you pass the message. So mimi kazi yangu ni kupass the message through kuimba.
Na ulianza kuimba lini? Unaweza ama ni kitambo sana ukiwa mdogo?
Mimi nilianza kuimba nikiwa primary. Primary nilikuwa naimba sana. Yaani nilijikuta tu nikipenda nyimbo kutoka nikiwa mdogo sana. Ni kama imekuwa ndani yangu.
Na ukiwa hiyo mdogo, nani ulikuwa una watch up to, unasema nikifika hii age fulani nataka nikuwe kama huyu, nataka nikuwe kama huyu?
Nikiwa mdogo ile kitu nakumbuka, hata siwezi kumbuka hizo nyimbo zilikuwa za nani, lakini nakumbuka kuna brother yetu mkubwa, hiyo wakati kulikuwa ni zile vitu zilikuwa zinazunguka, zilikuwa zinaitwa nani, zilikuwa zinaitwa nini hizo, kinanda.
Ulikuwa unasikiza nani sana? Hizi kinanda ya.
Hasa wakati sasa muziki ilikuwa, sijui kama ilikuwa ni John De'Mathew, yule marehemu. Alikuwa ametoa wimbo ilikuwa inaimbwa sana sana, inasema mahindi ya Ndukui. So tulikuwa tunaekwa tuna dance, tuna dance. Sasa hatujui, hata sikuwa nakumbuka saa hiyo ni nyimbo za nani, lakini nakumbuka nilikuwa napenda sana, hata kama zilikuwa ni hizo za dance, nilikuwa nazipenda bado. Lakini sasa labda sasa wakati nimekuwa mkubwa, nimekuwa nikisikiza nyimbo za kama Jane Muthoni, nikasikiza Loise Kim, au sasa waimbaji wenye walikuwa that time. Lakini mwenye nilikuwa napenda sana Loise Kim ndiye nilikuwa nafuata sana. Alikuwa anatoa wimbo naenda nachukua yake kwanza.
Oh, so Loise Kim ndiye alikuwa anakumotivate.
Sana.
Pia sahii unasikiza Loise Kim.
Hata saa hii.
So yeye ndio bado ni mentor wako.
Na first music yako ulitoa mwaka gani?
Nimetoa wimbo yangu ya kwanza 2012.
2012. Na ilikuwa inaitwaje ama
Ile wimbo wengi hawaijui. Sababu hiyo wimbo ya kwanza inakuanga ni ya kama kwa Kiembu, Kiembu twetaga ni kuthima ndia.
Breakthrough? Oh.
Kuthima ndia ni kwanza unaweka mguu kidogo, usikie hiyo maji imefika wapi, inaweza nibeba ama haiwezi nibeba.
Utest.
Hiyo ndio tunaita kuthima ndia.
Oh. Kujimandia.
So nilikuwa nimeimba ya kwanza kama hiyo kupima sasa. Sasa wakati niliimba ndio nikaimba wimbo inaitwa Msaada Wangu Unatoka kwa Bwana. Ehe.
Na watu walirespondaje?
Watu wenye walijua hiyo wimbo ni watu wa familia, marafiki wadogo na wale tu walikuwa wananijua. Na hiyo wimbo tunasema kwa kilugha ya kisanii tunasema hiyo ililala na ikajifunika.
Na hiyo by the way haikukunini kukataa kutoa more music juu I understand umetoa album tatu na
And even another one is on the way.
ai, that's good. Na haikukuvunja moyo.
Haikunifunja moyo kwa sababu wakati nilienda ilifanya nikaweza kujua mambo mingi. Ilifanya nikajue kuhusu quality, nikaweza kujua kuhusu kupangilia nyimbo vizuri. So singekufa moyo maana nilikuwa najua kuna mahali nilikuwa nataka nifikie. So sikufa moyo na nikaendelea.
Oh, hiyo ni poa sana. Na producer wako wa kwanza alikuwa nani? Ama you just ulienda tu studio
Nilienda studio kwa mtu nilikuwa nimesikia ametoa wimbo. Kamuuliza akaniambia, na nikaenda. Ilikuwa tu ni huko kwa vichaka wewe, sababu hiyo wimbo hata haingekubalika kwa nini. Haingekubalika hata kwa studio.
community?
So si ati ilikuwa mbaya, lakini haikuwa ni si producer mwenye una kitu kama hiyo.
Namkubali sana.
Lakini alisaidia sababu ilifanya nikaweza kujielewa.
Ulijiunderstand. Ah, hiyo ni poa sana. So Anastasia, unaweza ambia mafans wako challenges zile uliface ukienda. Si umetuambia ulienda ka studio na huko hivyo kichakani, na huku ulikuwa unasema ni wiki ya
Yeah.
ndia ama umesemaje?
Kuthima ndia.
Kuthima ndia, wiki ya ndia kamote.
Wikia ndia kamuti.
Sasa unatuambia ni challenges gani uliface? Ama hiyo time hukuwa na challenges ama ulikuwa unajua wasanii wengi mostly wanasemanga wakiingia studio shida inakuanga capital, pesa ya studio, pesa ya kushoot video. So challenge yako ilikuwa gani?
Ya kwenda studio.
Ya studio.
Si ni do, pesa ndio ilikuwa shida.
Do.
Challenge ya ile kubwa sana ilikuwa ni pesa. Maana hata kama ilikuwa na record one album, ilikuwa na record na sijui kama ni 16K. 12K. Hata kupata hiyo 12K ilikuwa ni shida.
Na hiyo ni 2012. So hiyo
12,000 kupata ilikuwa ni shida.
ilikuwa ni shida.
Hata kupata 1,000. By the way nilikuwa naomba nipate tu 2,000 kuweza kuingia studio. Na nilikaa mwaka mzima sijawahi pata hata 1,000 imeshikana.
Ukitafuta 2,000. Na tunaelewa kuna ngoma yako by the way imefanya vizuri sana inaitwa NGAI TI MUNDU. Unaweza tuambia what inspired you kuandika hiyo music na ukaingia studio ukarecord? Ama tu unaweza tuelezea ama tu uliandika ukaingia studio? Yeah.
Mambo na kuimba hiyo wimbo ya NGAI TI MUNDU, ni kwamba wimbo nilikuwa nimepitia challenges. Nikawa ni kama nimefilisika, nikawa sina fedha, sina pesa, sina anything ambayo naweza kula. Yaani ukakuta maisha imekuwa ngumu. Lakini sasa Mungu alikuwa ananiongelesha. Ananiambia we ningoje, we ningoje, nitakuja kufanya kitu. And then there is that verse ambayo nilikuwa nimeisikia imehubiriwa na ikanigusa sana, ikasema kwamba Mungu si binadamu akaseme uongo. So nilisikia Mungu ananiongelesha kupitia hiyo neno kwamba Mungu akikwambia umngoje atakuja.
Ndio maana nikaimba hiyo wimbo, maana nilikuwa nimengoja sana. Na nilikuwa naamini kwamba Mungu atatenda.
Na alitenda.
Na alitenda, si wajionea.
Na wanajionea. Bedhe ndio huyo hapa Anastasia, Mungu alitenda. So far ameweza kuproduce album tatu na anasema ya nne iko kwa njia. Pia unaweza ambia watu, unaweza hiyo Ngai Ti Mundu iko pale Facebook, si ndio? Na zingine mingi by the way. Wanaweza enda wa watch, wa check out pia wa subscribe, si ndio? So Anastasia, pia tukiendelea, unaweza tuelezea ni show gani yako ulifanya ikakuletea ile pesa unaweza sema hii ndio pesa ya usanii. At least nilishika hivi nikasema Ngai Ti Mundu kweli. Ukasema hiyo pesa
Nilifanya hivi, nilienda nikaimba somewhere, by the way nilienda mahali, nikakuta ni mahali kuna audience, na nikaona kwa sababu kulikuwa na watu wengi, nikaenda nikamwambia naomba mnipe nafasi nikaimbe. And imagine nilienda kuimba hiyo Ngai Ti Mundu na nilikuwa naimba kwa mahali kulikuwa kumejaa Wamasai. Na niliimba hiyo wimbo, hiyo wimbo nimeimba kwa lugha ya huku, ama sana sana nimeimba kwa Kikuyu. So nikaimba kwa mahali kulikuwa dominated na Wamasai ndio walikuwa wengi, walikuwa wachache. Mimi nikaenda nikaimba hiyo wimbo kulikuwa na watu wengi. Sasa lakini kulikuwa na gavana mmoja ambaye alipendezwa na hiyo wimbo akakuja nikamwambia ndizo hizi nyimbo zangu. Nikamwambia sasa mheshimiwa, ni vizuri ukisupport hii ministry yangu, akanipea 10,000 mara moja. Hiyo si mchezo wewe bwana.
Hiyo si mchezo by the way. Hiyo ni pesa mzuri
10,000 na hata si ati ulikuwa umepangia.
umepangia. Hiyo ni pesa mzuri.
Si unaona hiyo at least unaona Mungu si mtu.
So hiyo ndio ile unaweza sema at least ilikumotivate ukaendelea na career yako. Na pia music video zako pia umekuwa ukishoot video, si ndio? Na pia hii ingine inakam, najua video zinakam. Tuongojee.
Kuna wimbo ingine inakuja. Ni moto wewe.
Ni moto. Unaweza ambia mafans wako waiongojee.
Wewe ngojeni hiyo wimbo inakuja.
Iko jikoni.
Na make sure mmesubscribe. Maana ikitokea tu hivi nairusha kwa channel yangu mkaweze kuiona ikikuja muwe wa kwanza.
Subscribe.
Maana jua vile mnapenda Ngai Ti Mundu hata hiyo mtaipenda.
Watapendeza. Yeah guys, hope mmesikia Anastasia amesema anatoa ngoma ingine mpya soon. Itakuwa pale kwa YouTube yake, and then msubscribe, muogojee. Si umesikia Ngai Ti Mundu baby iko poa, imehit YouTube ndo inacheza pale, iko almost to 50K viewers. Hope mnaweza kimbia pale YouTube uone. Yep.
Waende marathon.
Waende marathon. Acha tuende break kidogo. We will be back. Peace.
My survival story.
This is my
So many reasons to sing now. Now we got the keys to the kingdom.
Welcome back guys to EMBU Online TV. Bado tuko na Anastasia aka Ngai Ti Mundu aka Mama Blessed aka ako na majina mingi sana, amekuwa blessed na kila kitu. So bado tunaendelea kumjua vizuri, na by the way, usisahau kusubscribe, pia ka comment pale down hapo chini tu, wacha comment, tukiendelea kujua msanii wetu vizuri. Anastasia, bado by the way tunaelewa wewe ni MC juu pale kwa profile yako before to come tulikuwa tumekuchambua kidogo, tukaona wewe ni super MC, na unaweza tuambia hiyo bado ni talent ama bado ni side hustle?
Yes. Kuna kitu hufanyika wakati umejua one talent, others follow, unaendanga ukizijua.
Gani hiyo?
So hata hiyo ya MC, hata mimi mwenyewe sikuwa najua kama naweza MC. Just somebody told me. I was just niliambiwa kuja ukuwe MC, shikilia hapa leo. Kwa program ya kanisa. So when I finished, somebody came and told me, you have a gift of MCing. So from there, mimi nikaanza inaitwa nini? Kuhurutira. Inaitwa kuhurutira.
Kurutira.
Ama kufan the gift.
So mimi nikaanza kufanya hiyo na inakuanga ni kazi mzuri sababu natoa watu stress.
Unawachemsha bongo.
Unakuta kwa mahali wamenyamaza, wengine hawajacheka kwa miaka mingi, wanajikuta after umefanya ni umewafunja mbavu wakafurahia, ni harusi inakuwa inaitwa nini ile inakuwa lively.
Yeah.
So hiyo ni kazi ambayo nafanya. Hata nimestuka kwa sababu sikujua kama mnaweza kuwa mnajua nimefanya fanya. By the way, almost Saturdays na Saturday, almost all the Saturdays na Sundays isipokuwa ni corona, nimekuwa nikifanya fanya.
Si ndio nimekwambia before tukuje ndo tumekuchambua sisi kama EMBU, ndo tumefollow page yako, tunakujua vizuri, tunajua everything about you. Na pia unaweza tuelezea in 5 years hivi to come tunataka kuona Anastasia wapi?
In 5 years time, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, I want to become international. Nisikuwe limited only to Embu County na Kenya. So naomba Mungu aweze kunifikisha international. So kama nyinyi mmeweza kufollow, I believe that even huko nje wanaweza taka nini MC kutoka hapa Embu.
Yeah.
Hata kama ni wewe uko UK, unaweza sema nikuje, na unajua siwezi kataa kukuja kwa sababu ninakuja nikijua huko na nikifanya hiyo kazi nikuja na sijui kama nikikuja UK nitaweza kuongea ile Kizungu mnaongeanga huko, lakini nitajaribu.
Yeah. Oh, hiyo ni poa. Na by the way, una look up to nani? Unataka kufanya, unaweza sema unataka kufanya collab na nani? Mimi nimependa huyu msanii wa gospel. Nani tazama pale, maybe ana watch, anaweza taka aone.
Yeah.
Yeah.
Mimi kwa sahii wacha nikuwe tu, wacha niseme tu kweli, sijawahi fikiria kuhusu kolabo. Maana kolabo inatakanga, kuna msemo inasema wawili hawawezi enda safari kama hawajakubaliana. So inataka wakati unaingia kwa kolabo uwe umeomba, umedecide, umeuliza Mungu kama mnaweza fanya na so for now mimi sijafikiria kufanya kolabo. Maybe wewe unaweza kuwa kuna kitu unafanya tufanye collaboration, haitakuwa na shida.
Lakini maybe kuna msanii una watchingi unasema mimi napenda yule msanii na naweza penda tukitoa ngoma na yeye watu watasikiza, itawapea message.
Imagine sijafika hapo.
Bado hujafika hapo, so unasema uko like hadi Mungu akupe direction ndio
Sijafika hapo. Sijafika hapo kwa kolabo.
bado hujafika kwa collab. Yup, mafans mmesikia bado Anastasia hajafika kwa collab, hajapewa direction. So bado itabidi ameingia kwa maombi, God amemuonesha wataimba na nani. Hiyo ni poa by the way. Juu sahii tunachiki actually sahii kwa hii gospel industry, like kila mtu anasema gospel industry kuna hypocrisy mingi sana, si ndio? Like tukiangalia mtu kama Bahati juzi amesema ametoka kwa gospel industry. Wewe unaweza semaje kuhusu hiyo story? Au unaweza mwambiaje?
Hiyo story ya
Juu alikuwa amesema yeye ametoka kwa music industry, amequit, as in kwa gospel industry, sorry, amequit, sahii anafanya secular. Unaweza muadvise aje?
Kulingana na vile mtu ako na mwito, kuimba gospel na kuimba secular inalingana na wewe umeamua unaenda pande gani. Alafu inalingana uliingia kwa music industry kufanya nini. Kwa sababu kama mimi nimesema yangu ni kupitisha ujumbe na ni ujumbe wa Mungu. So hakuna vile nitaenda niimbe secular kama nataka kufikishia watu wa Mungu nini ujumbe. So inalingana kama if you see unataka kuimba secular inaweza kupea pesa kwa haraka haraka. So inalingana uliingia kwa sababu gani. So mimi nitaremain pale, mwenye anataka kuingia mahali anataka kwenda kuingia, anajua mwito yake ni gani. Mtu ndiye anajuanga ameitiwa wapi na anataka kufanya nini. Kwa gospel unajua kuna kila mtu anaingianga akiwa na ni nini anataka kufanya. Mimi nimeingia hapo kupasha ujumbe, na nikipasha ujumbe Mungu akinipea kitu siwezi nikakataa, sababu hata Mungu anataka tujisaidie.
Saidia. Unajua pia watu wengine wanasema music sahii gospel industry hailipi, si kama secular, na ndio most of wasanii wa gospel wanahama wanaingia kwa secular. Unakuta gospel imekuwa as in, si kama kitambo, si kama time, yeah, wanasema hailipi, si kama time ya kina Daddy Owen.
Yaani ni kama haina pesa, si hailipi.
Unaona gospel ya kitambo si kama ya sahi.
So wewe unasema inalipa ama ilipi? Tuambie.
Wacha nikwambie. Kuna mtu mmoja aliongea leo akasema saa hii hakuna show, hakuna mahali watu wanaenda wakapata pesa. Na bado tunaimba. Kama wewe umeitwa kufikisha ujumbe, huwezi acha hata kama hakuna kulipa. Kama saa hii, si saa hii hakuna kazi tunafanya kwenda kwa event hivi. Lakini na si bado niko na nyimbo zangu. Na nimerudi studio, si nimerudi kwa nini?
Umerudi studio.
Na nimeenda kwanza, nimeenda studio ya bei kali. Na nimeenda na nimemwaga pesa mahali pale. Na hata sijui itatoka wapi, na sijui itatoka lini.
Una trust tu Mungu.
So unaimba kwa sababu Mungu ndiye alikupea ufunuo na anajua atakulipa kwa njia gani. Wewe umesikia nimeenda nikapewa 10,000. Nilijuaje nitapewa?
Huko juu uko tu umejituma.
Alafu ndio sasa nakwambia.
So unasema kama una advise mtu ako pale kwa gospel, unaambia kama ni gospel afanye gospel pure, kama ni secular afanye secular. Hiyo ndio advice yako.
Wewe mahali uko hapo, wewe mwimbaji uko hapo, mahali unasikia ukifiti, imbia mahali pale. Sababu nitakwambia uimbie secular na labda wewe unataka secular. Wewe labda wewe unataka kuimba gospel, imba gospel. Kama wewe ni wa secular, imbia tu mahali unaimbia. Bora tu uwe unaelewa, unauliza Mungu, nitaimbia wapi? Ama unataka kufanya ngoma gani? Ama unataka kufanyia wapi? Italingana na wewe mwenyewe unataka kufanya. Lakini kama wewe ni wa gospel, endelea kuhubiria watu.
Hiyo ni poa. Hope mmesikia hiyo message ya Anastasia, muendelee hivyo hivyo. So Anastasia, tukiwind up show yetu, kuna watu hapa wana request wasema wanataka kusikia at least hiyo Ngai Ti Mundu.
Yes.
Unaweza tu lines kama mbili hivi tusikie, utuguzie.
Haya. Wimbo ya Ngai Ti Mundu inaenda hivi. Arĩa metagĩrĩra Mwathani ĩ, na unanisaidia kuimba hata wewe.
Sawa.
Nikisema arĩa metagĩrĩra Mwathani, kuna mahali nitafika niimbe na wewe useme mm mm. Na uga Ngai ti mũndũ uge mm. Aya, utanyamaza kidogo niimbe, nikifika hapo utasema hapo arĩa metagĩrĩra Mwathani ĩ, nĩmongagĩrĩrwo hinya mwerũ, marĩthiaga na matinoge, marĩthiaga na matinoge. Ngai ti mũndũ ndahenanagia, ti mũrũ wa Adamu ericũkwo, marĩa akwĩrĩire no arĩhingia ĩ, eterera nĩ kũrĩ umithio, ũmweterere ndũgagethũke, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũrathimwo nĩ Ngai.
Amen. Tunashukuru sana by the way kwa kukaa EMBU. Tumekuwa tukikutafuta tukiwind up show. Tunataka uambie watu wawili watatu pale nje, wale wanakuwatch, wanataka kuwa kama wewe. Unaweza wa encourage aje na few words from you.
Watazamaji wa ETV, najua mimi niko analog, sijui siwezi tamka hii, sijui unasema hii MP.
Hii inaitwa EMBU Online TV.
So sasa hiyo utanisemea.
Haya.
Sasa mimi nataka kuambiaje watazamaji, ukitaka kufika mahali nimefika, ukuwe ready kupitana na challenge kama zile nimepitana nazo, sababu ndio ufike hapa utapigana vita, lakini naomba ni kuencourage. If God amekuita kueneza ujumbe kupitia uimbaji, mwambie umesurrender, you are going to do his work and he will guide you, atakufikisha hata mahali nimefika.
So waendelee hivyo hivyo.
Waendelee tu, kama umeitwa na umeanza, usikufe moyo. Hata ukiona ni kama watu watatu ndio wamesikiza wimbo yako, rudi tena, rudi tena uimbe, sababu unaweza kuwa ujumbe wako umetumwa tu kwa mtu mmoja, na huyo mtu mmoja atasikia hiyo ujumbe na ataweza kuokoka.
Hiyo ni poa. Na tunaweza kupata wapi pale kwa mitandao?
Kwa mitandao utanipata kama Anastasia Ngai Ti Mundu FB. Utaenda kwa channel ya YouTube uta search Anastasia Njiru, na sijui kama nitawacha niwape namba yangu ya simu.
Yeah, mwenye anataka kukupigia.
Na ukitaka kunipigia ama kutaka wimbo yangu na ni 0720576597. Acha nirudie tena 0720 576 597. Na usipige saa 3 ikifika, saa 3 ya usiku ikifika usipige. Piga mchana, piga mpaka saa hiyo. Hiyo ingine ni masaa ya kwangu.
Hiyo ingine amefunga kazi. Yeah, thank you baby for coming. Tumekuwa na Anastasia aka Ngai Ti Mundu, na hope mmemsikiza na amepeana message poa sana. Na usisahau kusubscribe kwa page yake by the way. Amedrop album tatu na so far ingine inakam, na amewambia kona wimbo ingine inakam sasa iko studio inaundwa, very soon atakuwa na release. Na ni poa sana by the way, nimeisikia atakuwa na atarudi tu hapa EMBU Online TV, atai drop hapa, nyote mtasikia, na tu continue kumsupport. Pia to continue kusupport EMBU Online TV. Don't forget to subscribe, share worldwide kwa watu wenyu, ma haters, kwa ma friends, kwa family, kote kote to share. Yeah. I'm your host Alex Munes. Stay safe hii time ya corona. Bye bye.